فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kufurahi kutokamana na ugeni ambao tuko nao hapa. Kuliani kwangu yupo Ustadh Shafi Shomari, mzee wa hoja, mzee wa matayo, mzee mpe. Ama hakika kupitia mkono wake na wenzi wake wengi, watu wengi sana wameingia katika dini ya Allah. Lakini kushotoni kwangu niko na Sheikh Bok, mzee wa makharij al-Qur'aniyya, mzee wa qiraati na viraati, tajwidi safi, sauti nyororo ya kukiimba na kukipamba kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mashallah, tuko naye. Juzi tulifanya safari, naona mlioneshwa katika vyombo vya habari. Wallahi safari ilikuwa tamu hii, na shukrani kubwa kumshukuru Allah ni yeye kutupeleka salama na kuturudisha salama. Hili kwa kweli wallahi siwezi kusahau siku hiyo. Msafara mwingi nilikwenda na masheikh wahadhiri na makari ambao katika mji wetu wa Dar es Salaam, siseme Dar es Salaam, Tanzania, wallahi watu wanawahisi na wanawategemea zikitokea shughuli zao. Othman Michael alipata jukumu la kuondoka nao nyumbani kwao. Kwa nini wakirudi salama nisishukuru? Kwa sababu utaji wao ni mkubwa. Katika safari ile tulienda na Sheikh Shafi Shomari na Maalim Limoso na mimi mwenyewe, na upande wa sauti tulienda na Omar Muhia pamoja na Sheikh Hassan Ngonyo almaarufu Chuma cha Mkuranga, na hiki kilikuwa chuma kweli kweli. Lakini pia na Uncle Idi, jina lake maarufu anaitwa Idi Shabani kama sijakosea. Katika safari ile wallahi wa mwanzo mwanzo kupewa mwaliko alikuwa Sheikh Bok, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hakumchagua kuwa pamoja nasi, alikuwa na dharura za kibinadamu, basi tukampa udhuru, lakini naye alitamani yale yaliyofanyika kule, naye katika ujira amepewa, kwa sababu amali za Kiislamu zinazingatiwa nia. Tulifurahi ushiriki wake mpaka dakika ya mwisho alilazimisha, lakini bado taufiki ya Mwenyezi Mungu ikawa kutokana na dhurufu zilizomkuta tusiende naye. Lakini alhamdulillah nafurahi hata baada ya kurejea hajabaki nyuma, alikuja kutufanyia ziara hapa leo. Na leo tulikuwa tuna ahadi ya kukutana na yeye pamoja na Ustadhi Shafi na huyo tulioenda naye ambaye ni Onko Idi, naye ni qari. Basi naye leo kapata udhuru, lakini Ustadhi Shafi jana tulikuwa naye masha Allah, alikuja na Habibi Abul Qasim ile ambaye ukipendwa na jini tena siku moja yule bwana uje tumuite atuhadithie. Nilikuwa naongea pana na Sheikh Bok namwambia nilikuwa na Abul Qasim ukipendwa na jini, afu nikamchomekea Sheikh Bok nikamwambia mashehe hizi historia hizi wanazitoa wapi? Nilikuwa na jirani yangu si Muislamu, dada wa Kikristo, wakati naishi Kiwalani. Alikuwa akiniambia da, kuna shekhe mmoja anaongea huyu, ukipendwa na jini basi naona zile historia zake nazifuatilia. Sema mimi mvivu, lakini nitaka kuzifuatilia hizo historia. Watampa salamu siku moja aje atupe hizi historia. Historia zake nzuri na juhudi yake ni nzuri mashallah. Sasa leo ndo tukakupeni hii intro, tumekutana tena, tumekaa pamoja, na huu ndo ukhuwa.
Anasema al-ukhuwa fil Islam a'la min khuwa fi nasab, undugu wa kiimani bwana una thamani, ni mzito kuliko udugu katika koo na kifamilia. Ustadhi Shafi, mimi nakushukuru sana kufanya ziara hii. Najua kuja kwako utatuletea riziki zetu bila si kuchukua zako, lakini pia vile vile utaondoka na madhambi yetu mengi, lakini hutuishi wewe. Hii ni takrima ya mgeni akija. Sheikh Boki, wallahi karibu sana. Sisi tunafurahi mara zote zile. Sasa inshallah rihla hii sile peke yangu. Mimi nimesema introduce tu ya kuwakaribisha. Basi naona fabda'u biyaminikum au bimayaminikum. Tumesema anzeni na kuliani kwenu. Basi wacha nianze na kulia Sheikh Shafi, halafu tutajua anatuambia nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi nimefurahi kukutana tena hapa na shekhe wangu, ndugu yangu, kipenzi changu Sheikh Othman Michael pamoja na ndugu yangu Bwana Boki. Alhamdulillah, ni mmoja katika watu ambao huwa wakisoma tajwidi wanapata raha. Nilikuwa namwambia mwenyewe kuna watu wanne wakisoma basi mimi najisikia raha sana, ile namna Qur'ani inavyosomwa na namna zile naghma zinapokwenda kila mahala panapowekwa mahala pake, huwa najisikia faraja sana. Natamani na mimi siku itokee nipige vitu kama hivyo inshallah. Na mimi nipo siku na mimi nitajifunza nipige, lakini bwana kila mtu kampa kitu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hakutupa hiyo tajwidi, lakini katupa vitu vingine. Wengine hakupewa hivi, lakini kawapa vitu vingine. Lakini niseme jambo moja tu kuwahusia ndugu zangu wa Kiislamu. Na napenda sana kulisema hili jambo. Maisha ya duniani yasitudanganye sana, wala yasitufanye kuwa kibri, wala yasitufanye tukashindwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kwa vyeo vyetu, ikiwa kwa utajiri wetu, ikiwa katika hali yoyote ile, lakini tuamini kwamba ipo siku maisha haya tutakuja kuachana nayo na tutakwenda katika maisha mapya. Sasa ikiwa Mungu amekupa nafasi katika dunia, labda umepata cheo, umefanyaje, isiwe sababu siku ya kiyama ukalia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema halaka anni sultania, kwamba cheo changu mimi kimeniangamiza mimi, madaraka niliyokuwa nayo katika dunia yalinifanya mimi nifanye vitu ambavyo si halali kuvifanya. Lakini Mungu hatuangalia udhuru, atagiza khudhuhu faghulluhu thumma aljahima swalluhu, mchukueni huyo, mtieni minyororo katika moto wa jahannam ya wajahimu, mtupieni. Lakini mara nyingi sana tukiwa na nafasi katika dunia tunasahau maisha yetu ya akhira. Mtu akipata cheo katika dunia anasahau maisha yake ya akhira. Lakini kuna maneno yanasema maadama lighairika ma waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Ukiona mpaka mahala umepapata wewe umekaa, basi walishapita wenzio wakakaa, na baada muda nao wakaondoka. Cha msingi ni sisi kujitathmini kama wanadamu, malengo na makusudio yetu ya uwepo katika dunia, na namna gani itafika mahala dunia hii tutakuja kuiacha. Sheikh Boki wakati tunazungumza, walimzungumza mtu mmoja anaitwa Manna. Wallahi roho moyo ulitikisika kidogo. Ni mtu ambaye alikuwa qari mkubwa sana.
Alikuwa mwanajitihada kubwa sana na dini, alikuwa mtu mmoja mpambanaji sana kwenye dini, lakini ilifika mahala akaondoka. Yani leo tunapomtaja pale unaanza kukumbuka namna alivyoishi katika dunia. Basi itafika mahala na sisi tutakuja kukumbukwa, lakini tunakumbukwa kwa jinsia gani? Imamu Ali anasema almuhsinu hayyu wa in nuqila ila manazili al-amwat, mtu mwema anakuwa hai hata akihamishwa katika mahala ambapo watu wamezikwa, anakuwa hai. Uhai wake manake ni vile vitu ambavyo alivyoviacha katika dunia, vitu vyema. Yusbihu kullu insanu hadithan ba'da, atapambazukiwa kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kuondoka katika dunia. Sasa we historia yako itasomwaje katika dunia hii? Leo ifike mahala Sheikh Shafi kafa bwana, watu waseme yale ya kwangu yaliyo mazuri, au Sheikh Uthmani katangulia, tuseme Sheikh Uthmani alikuwa moja, jema lake la pili, kijijini tunakwenda tunafanya moja mbili tatu, mtu wa kuamiliana na watu misikitini, watu wakutaje kwa wema. Isifike mahala umeondoka katika dunia, ukitajwa jina lako tu, afadhali bwana, maana tulikuwa hatuna raha shekhe, fitna huku na huku na huku na huku, anaondoka vibaya. Lakini jengine ndugu zangu niwaambie, kuondoka kwako katika dunia kuenda kuanza maisha mapya kaburini inategemea duniani mwenyewe ulifanya nini. Hili Sheikh Uthman nataka niliseme, watu wamezoea vibaya sana. Haswali, hata swadaki, hatendi matendo mema, anajisikia, anajiona yeye fujo tu, fisadi yeye, kila kitu yeye. Lakini imefika mahala akaondoka katika ulimwengu wa dunia, watu wanaanza kupata shida. Uthman Maiko yuko wapi shekhe? Sheikh Shafi yuko wapi? Sheikh Boki yuko wapi? Jamani tusomeni sijui khitmamia, ng'ombi, sijui manyama, mawali. Haya mwenyewe alikuwa anayataka. Kwa sababu Uislamu Sheikh Uthmani kama laini ya simu vile. Unavyoona laini yako ya simu, umesajili laini yako ya Tigo au Airtel au Zantel, umesajili mwenyewe. Lakini laini yako hiyo hupigi, huweki vocha, hupigiwi, hutumi meseji, hakuna mtu anaitafuta laini yako. Ndio sawa sawa na Uislamu. Sasa wewe ukishasema kwamba wewe ni Muislamu, huswali, hufungi, hufanyi matendo mema, we kila siku mabaya tu, huna mema hata moja, wewe sawa sawa na laini hiyo ya simu ambayo huifanyii kazi. Sasa imefika mahala kuna mtu kajitokeza laini yako ya simu, anataka atie pesa sasa akutilie mzigo. Akipiga anaambiwa namba ya simu uliyopiga imefungiwa, mzigo tena hauingii maanake. Sawa sawa na wewe ukiwepo duniani, kama huna matendo mazuri, ikifika mahala ukifa, sisi tuna hamu na wewe ndugu yetu, tukufanyie dua, tukufanyie vitu fulani ili usamehewe au uende peponi. Lakini tukifanya vile vitu tunaambiwa laini imefungiwa hii laini, yani mzigo tena haufanyeje, hauingii. Sasa Uislamu ndio laini yako, hebu ufanyie kazi Uislamu namna ya kuufanyia. Leo mimi nikumbushe jambo moja ambalo watu wanalidharau sana, lakini utaona umuhimu hiyo Sheikh Uthmani lilivyo, haswa ndugu zetu walioko mahala popote, Waislamu wote walizingatia hili. Leo tukiulizana nani anapinga kiyama, sote sisi tunasema hakuna anayepinga kiyama. Nani anapinga akhira? Hakuna anayepinga akhira. Nani anakataa kwamba hakuna siku ya kufufuliwa? Sote sisi tunakubali. Lakini lima taquluna ala tafalu, yani tunasema nini mdomoni kisha tunafanya nini? Kwa hiyo matendo yetu yanadhihirisha kwamba hivi vitu sisi hatukubaliani navyo, japo mdomoni tunavisema. Mlete Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha lete swali ambalo Mungu anamuuliza, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, Muhammad unamfahamu, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya malipo, anapinga siku ya kiyama, anapinga hakuna kufufuliwa? Mtume anasema simjui. Ambaye usipate tabu, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sifa yake ya kwanza mtu huyo hawajali mayatima, hawathamini mayatima, hawalei mayatima, hawapendi mayatima. Tujiulize sisi na wewe msikilizaji unayetutazama na kutusikiliza, Nani ana mayatima japo watatu nyumbani kwake? Nani anawaangalia mayatima japo watatu nyumbani kwake? Utakuta hatuna. Lakini hizi aya tunazisoma na tunaswalia hizi aya, na sometimes zikisomwa tunashangilia au wengine watalia, lakini yale matendo ya kuyaendea hatuwezi. Wala yahudhu ala taami miskin, wala haimizi juu ya kuwapa chakula maskini. Sasa hizi aya mbili ukiziangalia unaona sisi tunafeli wapi sasa? Mayatima wanajulikana, mashekhe wanawajua mayatima. Na mfano kama kina Shekhe Othman Michael, fadhali ya mimi kidogo, lakini nyinyi ndo mnapata dhima, kwa sababu watu wengi wakikuona namna ulivyo na ushekhe wako wanajua wewe kwa Bakhresa unapiga hodi tu ngongo ngongo ngongo. Bwana Bakhresa, kuna mayatima 60 huko. Ndo akili za watu hizo shekhe.
Mwingine hatujajua Bakhresa ni nani
Bakhresa ndio tajiri wetu hapa mkubwa Tanzania hapa.
hapa Tanzania. Mashallah. Sasa vizuri zaidi.
Sasa wanajua kwamba Sheikh Othman wewe unapiga hodi tu pale. Yaani Sheikh Othman anapiga ngongo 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 au kwa Mo au kwa hawa nani JCM, yani unapiga tu ngongo ngongo ngongo. Bwana kuna mayatima 100 huko wanahitaji msaada, basi unapewa wewe, wote matajiri, kwamba wewe unapewa lile fungu.
Hao wote matajiri.
Lakini hapana, inawezekana watu wakapanga foleni kwa Sheikh Othman akatoa cha kwake kuwapa, hakuna kile ambacho kilichofikishwa. Sasa hii ni dhima ambayo tunakwenda kuibeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalia mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushirul usbu'aihi sababatwa wal ustwa, alikuwa anaashiria hivi Mtume. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu sana kupitia kwa shekhe wetu Othman Michael, tuwathamini mayatima, tuwathamini maskini, na laini zetu hizi kama za Uislamu tuzitie vocha, tutume meseji, tupige, tupigiwe. Isifike mahala tena watu wanataka kututilia vocha, laini tunaambiwa imefungiwa. Hapana, kuanzia sasa tubadilike. Unajua Sheikh Othman, Mungu hanaga yale mabifu yale ya kwamba kaeka kinyongo kafanyaje. Mungu hana hilo. Kama sisi wanadamu tena, mtu ukimfanyia mwenzio jambo basi hilo tena hilo halisahauliki mpaka siku gani? Au itokee shekhe ndio kakosea akafanya jambo baya, subhanallah, shekhe hilo hata miaka 10 likipita hilo, yule shehe yule ni mwaka fulani amkumbuki alifanya 1 2 3. Mungu haiko hivyo shekhe, inna Allaha ghafurur rahim, Mungu anasamehe tena ni mpole. Wewe usitazame umefanya maasi mara ngapi, usitazame wewe umefanya makubwa mara ngapi. Wewe leta istighfari, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehe kabisa kabisa, Mungu atakusamehe. Kwa hiyo niwahusie ndugu zangu kupitia nafasi hii ambayo Sheikh Othman kanipa, na kuhusieni usia wa namna hiyo. Uislamu ndio laini zenu, zijazeni vocha, tumeni meseji kwa kuswali, kwa kufanya matendo mema, kwa kufanya vitu vizuri, ili ukiondoka katika dunia hii uende mahala palipokuwa salama. Leo kila mtu akifikiria hapa miaka 10 nyuma alivyo, akijiangalia na sasa alivyo, ni vitu viwili tofauti, vitu viwili tofauti kabisa. Sheikh Othman, kama unakumbuka miaka 10 nyuma, empiga hesabu nyuma tu miaka 10, yani tulikuwa katika hali gani? Anza kuleta fikira zile za ujana, anza kuleta fikira zile za wapi mpaka leo hapa tulipofika. Kwa hiyo cha msingi ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tunarudi kwako, tunafanya matendo mema. Kuna watu Sheikh Othman wanafikiria sana kwa maasi makubwa walioyafanya. Acha kufikiria hivyo vitu. Mungu anasamehe kila unachokiona kibaya unachokifanya, Mungu anasamehe. Kwa hiyo nitoe nasaha hizi fupi kwa leo tulivyokutana katika hii channel Othman Michael Online TV. Huyu ni shekhe wetu, japo unamuona kijana mdogo, lakini ndio shekhe. Ndio shekhe ambaye tunaye katika mashekhe vijana ambao wakizungumza unatamani kwamba ile historia isimalizike. Kama Sheikh Othman kile kisa cha Hidhiri, mimi nikilala na kikumbuka tu historia yake kilivyo kile kisa ambacho nilikuja siku na wenzangu juzi wananiambia bwana twenzetu kwa Sheikh Othman Michael tukamalizie kile kisa. Nikamwambia sawa basi, ipo siku tutapanga. Kwa hiyo ndiyo shekhe, na bahati nzuri Mungu kampa maarifa ya dua.
Maarifa hayo anayo, mimi sina. Niseme kweli, nikiwa na shida na mimi namwambia shekhe, tunafanyaje kwa ajili ya Allah subhanahu. Kwa hiyo tumtumie biidhnillah. Una maswali yako, una chako unataka kusema, yupo huru, yupo free saa yoyote unayotaka. Lakini nawahusia tutubie kwa Mwenyezi Mungu kuanzia sasa, ili twende tukaishi vizuri mahala salama tunapokwenda. Sheikh Othman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumepata kalamu mufida, maneno ambayo yamejaza imani zetu. Mwenyezi Mungu amlipe Ustadhi Shafi Shomari, naye vile vile ni shekhe wetu sana, na tumepata faida zake nyingi sana, na kubwa zaidi amenipa hisia ambayo na nataka kusema, najua walimu na mashekhe na makari wako bize kweli kweli, lakini kwa ili alilolisema kwamba twende tukamalizie kisa chetu. Wakati naishi Kiwalani niliona jambo zuri. Kuna watu wana tabia ya kwenda kunywa kahawa pahala. Sasa ile kahawa haendi kunywa kila mtu. Kumbe ile sehemu ya kahawa huwa anaendaga mchungaji pamoja na shekhe. Wakifika huku wanakunywa kahawa, wanabishana we, wanapeana hoja. Basi mimi nikaa nauliza, mbona kempu hii ya kahawa inajaza sana? Sasa kila siku ile shekhe alikwambia, shekhe, twende tukanywe kahawa. Naambia mimi bwana sina interest nayo bwana kahawa, mimi naona maji ya uchungu. Akanambia siku shekhe, kila siku nakwambia twende tukanywe kahawa utapata thawabu. Nikamwambia he, haya kunywa kahawa kuna thawabu umeitoa wapi sasa? Akanambia kwani ufikiri sisi tunafuata kahawa kikao kile mjadala? Kama leo kuna mada imewekwa pale, kwa hiyo twende na wewe ukashieshie katika mada hiyo. Akasema mada gani? Siku moja nikaenda, bwana wako vizuri kweli kweli. Yani kijijiwe kile Sheikh Shafi, unakuta mchungaji anatokea Sinza huko mpaka saa 4 za usiku, ambia unaona wote wanakuja kunywa kahawa ni wachungaji kutoka sehemu mbalimbali. Chetu cha taratibu cha amani, cha taratibu cha amani, na kuna watu wanafadhili ile kahawa ile. Nilifurahi sana. Basi nilivyohamia huku, so nilikuwa nahudhuria kile kijiwe. Nilivyohamia huku, moja kati ya hao mashehe nikachagua wawili. Yuko shekhe, wewe unaniambia mimi nina qasas au nina simulizi, huyo ndo msumari kweli kweli. Hata sijui katika athari salaf gani hana details zake. Kila mwana chuoni, kila sahaba, kila nani, huyu mzee amemeza data zake. Akikusimulia sahaba utafikiri yule sahaba aliishi naye nyumbani. Mwenyewe ana Kiswahili chake kizuri kizuri cha Kipemba, hana hata papara akikusimulia. Huku mnapata kahawa, unapata na vitu. Na mwingine si alim, lakini naweza nikasema ile ilmu mauhub yuba min Allah, lianna Allah huwa alwahhab yuta biduni mas'ala. Ile elimu ya kupewa naweza nikasema anayo. Shekhe huyu ni rafiki yangu, ni mtu wa harakati sana. Kwa tunavyomuona ikhlasi yake ni kubwa, lakini ana maneno ya hikma ajabu. Ad-dinu almar'i li sahibihi, bwana. Dini ya mtu ipo kwa jamaa zake. Waweza ukakuta watu wanatuona kama tuko fiti, lakini kuna watu nyuma yetu tunaandamana na wao. Basi juzi nilipofika huko nikamwambia Sami, naishi Buguruni sasa hivi, basi tufanye hata kwa wiki mara mbili, tutafute kijikahawa chetu tuwe tunakunywa. Sasa Sheikh Shafi, wewe una mambo kibao ya Biblia na qasas nyingi. Sheboki ni alim, lakini pia ni mahir ala alqurani. Atakuwa pamoja na waandishi wema watukufu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amjalie Sheboki katika hao. Hata hapa alikuwa akitugongea kidogo makharij ya alhuruf, tofauti ya te isiite twe. Tumepata faida kubwa sana. Sasa unaonaje pamoja na ubize wa mashekhe waliokuwa nao, lakini kikapatikana kikao pahala, wakawa wanakuja wanakunywa kahawa, pia ni njia ya kubadilishana maarifa. Sheikh Boki hivi sasa ametajisha hurufu hijai.
Kuta kule Saudi wale ulama wale majesteri maprofesa wenye PhD masters za dini wakiingia darasani masomo wanayosomesha ni hurufu hijai, ile alifu ba ta so ndo msingi. Basi wale khiriji yun huaga wanapewa masomo hayo wasomeshe watu. Watu wa huku mtu mwalimu wangu mimi yule kanifundisha alifu, kumbe mwalimu wa alifu ndo mwalimu mkubwa kweli kweli. Sasa ingepatikana kikao kama hiki yahe, hebu ilifanyie fikra hili.
Inshallah. Alifanyia kazi.
Kwanza wanakuwa ndugu mashekhe, haipo tena mechi ya Simba na Yanga hapo, wanakuwa kitu kimoja, afu kukutana kunaleta mapenzi. Angalia muda tulokaa mimi na wewe, angalia safari tuloenda milimani kule tulivyoamiliana. Hukuwepo shekhe, lakini ilikuwa raha hiyo. Na mapela tukala, na miwa tukala, na mtu tukataka kusilimisha. Maskhara na Sheikh Shafi na mtu akataka kusilimu na watoto wake, lakini nia alitia. Sheikh Boki bana, tunakuomba na wewe wakusikie sauti yako, sijui unafanyaje, unasema, unasoma.
Idha jaa tasahal.
Umenipa udhuru, unajua mwenyewe, lakini ndo maiki hiyo. Haya, mimi nishanyamaza, utajua cha kufanya mwenyewe.
Walau idha jaa. Bayati ile haitaki kwenda juu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Mashaallah.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Mashaallah.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
طيب.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-Ali al-Azim. Alhamdulillah, Sheikh Shafi hatujutii kwa sababu Sheikh Boki tokea amekuja hapa ni atadhar, akasema hajisikii vizuri. Hivi ndo hajisikii vizuri.
Ikiwa vizuri itakuwa
Na mpaka kameramani uso wake umemng'ara. Bwana, nataka nikupeni historia moja. Siku moja bwana, nilialikwa hafla ya maulidi Vingunguti na kijana mmoja anaitwa Ustadh Jalala. Nilipofika pale, ile maulidi imekusanyikiwa na qurra wengi sana wa tajwid, mujawidu sauti walikuwa wengi kweli kweli, akiwepo Jalala mwenyewe na wengine nawafahamu kwa sura, akiwemo na yule ustadhi Rajai Ayubu nilimkuta pale. Yeye nilimfahamu kwa sababu nilishawahi kumuona pahala mubashara akisoma katika hadhira za huyu Sharifu Mikdadi Matongo, na siku hiyo nilikuwa pamoja na wewe katika hafla hiyo.
Tongo.
Kuna kipindi alisoma yule Rajai, akasoma vizuri na watu wakaomba arudie, na wewe ukawa unamuita yule bwana Sharifu we mtoto, kama unakumbuka siku hiyo. Nami ndo naanza kuwaona pale mpaka nikawa nasema Shafi anamuita we mtoto. Ilikuwa sijui ni hapa Buguruni au Vingunguti, alikuja na baruni yule bwana mkubwa, ukamuita hapo we mtoto wewe, ukawa namuita hivi. Basi nikakuongelesha kwa sababu mimi na wewe tulifahamiana muda mrefu. Sasa tulipokuwa kule Vingunguti kwenye hafla ile, nikakuta makari wengi, wengine leo nakumbuka kwa sura. Nafikiri alifungua huyo Jalala mwenyewe kwa sababu naye ajitahidi kusoma. Basi wakasoma Na huyu bwana Rajai akasoma, sikumbuki kama Anko Idi naye alikuwepo siku hizo, maana nilikuwa simfahamu, na atakuwa hakuwepo mahali anasema. Basi katika kusoma kule akapita na huyo Rajai akasoma, na kama unavyojua sauti yake ni kali, inapanda, ni nzuri, ni nzuri, wala hatuna irabu ya kuitilia. Sasa akawepo na Sheikh Boki, akawa anaambiwa asome, lakini yeye akawa hataki. Kumbukumbu zangu, na alikuwa akivutwa vutwa shati sana na huyo bwana Rajai, anasoma hata kidogo. Basi kwa sababu mimi niliitwa pale kama Sheikh, nakumbuka nilizungumzia mada ya akhlaq na kusifu sauti. Sasa katika nikiwa najiandaa kuzungumza, huyu bwana akawa hataki kusoma, nami nikasema ana haki, sauti zote hizi zilizopita pengine hapo simfahamu, pengine hizi habari nzito, lakini nikaa nauliza kwa sababu nikimtizama umri wake, nikitazama na wale wengine, akasema labda mwalimu wao huwezi ukajua. Nikamwambia pita. Basi na mimi ndani ya nafsi nasema si asome tu anavyoambiwa, tusikilize. Sasa sijajua maulidi ile ni ya watu au ni maulidi kwa ajili ya watu matajwidi, kwa sababu walikuwa wengi sana.
Naogopa nini?
Lakini siku hiyo bana, ukakubali ukapita ukasoma. Wallahi sisemi kwa sababu niko naye au kukandia wengine, alisoma kidogo sana, alisoma kwa ufundi mzito, alisoma sauti ya ajabu, sauti ya pekee, sauti ya utulivu. Hiyo siku alivyoisoma, nasema kama haijarekodiwa ni hasara kwa dunia, kwa sababu sijai kuona tena kiraa chake kama hicho popote pale. Hata cha leo kilishindwa na kile, na kilishinda watu wote pale. Basi tokea siku hiyo moyo wangu ukampenda sana.
Mashallah.
Halafu kidogo tu yani ametuchanganya, afu nasikia sadakallah, mpaka mwenyewe nikajikuta sasa Nilimwombea dua, nikasema Mwenyezi Mungu amuongezee ujuzi wake. Basi mara tunakutana kwenye hafla na anasoma vizuri, lakini kila nikimwona huwa nafurahi kwa sababu anamjua yule habari zake. Basi hata leo anakuja hapa, namjua ni mtu ambaye hata juzi tu alivyotutembelea hapa akasoma, alivyoondoka tu huko nyuma, vijana wangu ambao wako hapa sijui nao wameingia daraja la malaika, wanajua amali za watu, wanasema da, wenyewe wanaita jamaa yule. Nikamwambia yule sio jamaa, ni shekhe, yule jamaa anasoma kwa ikhlasi sana. Ana ikhlas, afkatulia, wakawa wanampa sifa za namna kama hii. Mwingine akatia, mimi ningekuwa yeye wallahi kila siku nasoma raka mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sheikh Boki ni kweli na sifa ile ya tawadhu anayo, sawa, nimemuona. Wenyewe anasema ukitaka kumfahamu mtu kaa naye, tembea naye, kula naye, safiri naye, utamfahamu. Oni tuliamiliana na Anko Idi katika safari. Wallahi ya watu wa Qur'ani wana siri kwa sababu wana elimu za unabii, ana tawadhu ya hali ya juu. Wote nyinyi mmekuwa mashahidi. Sisi tulikuwa katika 6 Shawwal, chanzo cha safari, wengine walifungua, lakini yeye hajakubali. Na tulikuwa kule, tulikuwa tunapika tunachokitaka, kwa sababu tupo safarini, inshallah wacha tukandamize hapa, kuna kuku wa kienyeji. Tunaye rafiki yetu mpenzi Sheikh Saimu Gwao, mpiga picha, mpiga kamera maarufu. Sasa watu wote wamefungua. Watu wote wamefungua. Yuko mzee mwingine hakufungua pamoja na huyu bwana mkubwa Anko Idi. Sasa watu wanampa mtihani, wakawa wanaweka kuku, wanaweka supu. Sasa yeye kafunga. Sasa hasara kubwa kwa kweli, abakia na saumu. Shekhe, bado umeendelea kufunga, maji yenyewe hamuniletei sasa. Alitufurahisha kweli kweli. Anko Idi vipi? Habibi, mimi naendelea bado nayo saumu. Athari ya takwa kweli kweli, mashaallah, khairi, takwa ya hali ya juu. Na Sheikh Boki pia vile vile, mimi nilimwonea huruma kwa sababu ana hali ya mafua, lakini bado akasoma hivyo hivyo, na sauti yake mashallah ina pumzi. Maana huwa ukisoma hausomi peke yako, unasoma pamoja na siki rohoni kwamba Hapa atamaliza, lakini ukuta anamaliza na anaunganisha tena.
Tushafika mwisho.
Si tushafika mwisho kimawazo. Tumefurahi sana Sheikh. Labda una chochote cha kutuambia kidogo? Maana mara nyingi watu wa Qur'ani hawazungumzi sana, lakini Sheikh Boki kote mkwake. Kote mkwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Allah ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi ya kusema moja au mawili na ndugu yangu kipenzi changu mwalimu wangu Al-Akhi Sheikh Uthmani, lakini pia na kwa ridhaa ya Maalim Shafi. Hawajaridhika na Qur'ani niliyoisoma. Si kwamba hawajaridhika kwa ubaya, hapana, isipokuwa ni kwa kuongezea jambo ambalo huenda likawa lina faida kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi nizungumzie tu kwa upande wetu sisi wasomaji wa Qur'ani, na kwa sababu kama ni mawaidha yametolewa na Sheikh Shafi pale na mwalimu wangu Sheikh Uthmani, kwa hiyo pia haya yatafika na yatakuwa ni tablighi ambayo ni nzuri. Lakini pia mimi nifikishe tu kwa upande wa wasomaji wa Qur'ani, nikianza na mimi mwenyewe na pia na wasomaji wenzangu, tujitahidi sana kuwa na akhlaqi za Kiqur'ani. Pia hata mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha alikuwa akiulizwa vipi tabia ya Mtume Muhammad ilikuweje, lakini alikuwa akisema kana khulquhu alqur'ani, ilikuwa tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiambatana na kitabu sahihi cha Qur'ani, kwa maana Qur'ani jinsi ilivyo ndio ilikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata sisi wasomaji wa Qur'ani pia kwa kupitia mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe na tabia zake Qur'ani, kwa maana tutakapoiacha Qur'ani itakuwa ndio kufeli kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Haya mambo mengine ni dhurufu na ni vipando na vipambo ambavyo tumepambiwa tu katika maisha haya ya dunia, lakini kikubwa zaidi ni kuwa na ikhlasi na haya majambo tunayoyafanya. Jana nilipata kumsikia shekhe mmoja alikuwa akizungumzia namna hata ya kumfanyia mtu dua ana jambo lake. Pana watu walimsomea mtu mmoja alikuwa na mashaitani, lakini walisoma msahafu zaidi ya mara 6, lakini hayakuondoka. Alikuja mzee mmoja tu ambao wao walikuwa wakihisi kwamba ni mtu dhalili, mtu wa kawaida sana, kwamba bana mzee, si tushafanya sana Qur'an, hebu jaribu na wewe. Wakanampa kama majaribio. Yule mzee alichokifanya alisoma Ikhlasi 3 tu, kwa maana ni qul huwallahu, alirudia mara 3, akayasomea yale maji akampa yule mgonjwa. Baada ya kunywa lile tatizo likawa limeondoka. Sasa wao wakawa wamestaajabu sana, sisi tumefanya kisomo sana lakini hili jambo halijaondoka, iweje wewe? Akasema nyie mmeisoma Qur'ani kwa kutumia ulimi wenu, lakini mimi nimeisoma Qur'ani kwa kutumia kifua, moyo. Kwa hiyo kuna sababu kubwa sana za kueleza majambo haya, kuyafanya kwa ikhlasi itakuwa ni sehemu ya kufaulu sana katika majambo yetu. Kwa hiyo mimi nitoe usia kwamba kwa wasomaji wa Qur'ani, lakini pia hata na kwa madai pia, akiwa anazungumza basi afanye jambo kwa ikhlasi. Pia hata ile dawa atakayokuwa akiifanya itakuwa inaingia katika moyo wa yule anayempiga dawa na itamuathiri. Yawezekana ukazungumza hata masaa mawili, lakini maadamu ikawa wewe ikawa ni kujifurahisha na kuona watu kwamba wakujue kwamba wewe ni msomaji mkubwa, wakujue kwamba wewe ni dai mkubwa, utafanya majambo haya, lakini watu watatoka kama walivyokuja na watarudi hivyo hivyo, na halituathiri jambo lolote. Kwa hiyo haya majambo inshallah, sio wangu tu ni kwamba tuyafanye majambo haya kwa ikhlasi, tutafaulu na tutakuwa tumefuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kwa haya machache, yatakuwa ni mengi sana, lakini kwa haya machache yafai kwa kipindi hiki, na kutokana na kwamba sisi si waongeaji, ni watu ambao tunadokoa dokoa mawili matatu, basi inshallah usia wangu mimi utakuwa ni huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wote, Sheikh Boki. Sheikh Boki anasema si mzungumzaji, lakini wallahi Amezungumza maneno ambayo ni yenye mafupi tu lakini yenye kufahamika kweli kweli. Nami nimejifunza Sheikh Shafi katika maneno yake katika ile hadithi ya Bwana Mtume kuonesha kumbe Bwana Mtume alikuwa kal Qur'ani yamshi baina nnas wa yatufu fil aswaq, alikuwa kama Qur'ani inayozunguka masokoni, inayozunguka kwa watu. Kwa hiyo ni kweli watu wa Qur'ani nimegundua ndio maana wana khushu, watakuwa wanaambizana katika semina zao tuwe na tabia ya Qur'an. Ni kweli, alhamdulillah, tunashukuru kwa nasaha kama hizi. Nafikiri ndugu yangu mpenzi, kipindi hiki tumekaa bila kupanga lolote, kila mmoja kazungumza yake ya kichwani, lakini imekuwa ni darasa kamili. Nasi tunasema tumejitoa katika dhima. Sheikh Shafi kafikisha, Sheikh Bok kafikisha, nami nimesummarize maneno ya mashekhe wawili hawa. Sina fursa ya mimi kuzungumza chochote usoni wageni wangu, alhamdulillah, na takrima yao ni kuwasikiliza. Tumesikiliza Qur'ani katika Sura Fathi. Ni sura ambayo masha Allah imekuja kumpa bishara Bwana Mtume Muhammad, na ni moja kati ya sura nne ambazo zimemtaja Mtume Muhammad kwa jina lake. So Mtume ameitwa, Mtume ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini hakuitwa kwa sababu ya heshima na daraja yake, walioitwa ni wenzi wake. Kwa hiyo faida nyingi tumezipata pale alipotajwa Bwana Mtume Muhammadur Rasulullah katika sura hiyo, katika Sura Fatih. Insha Allah na kuomba nikuage, lakini pia endelea kuangalia chaneli hizi insha Allah, na mara nyingine pia tunamwambia Ustadhi Shafi pamoja na Sheikh Boki wakipata fursa waje tena wapate kuzungumza na waumini. Lakini niongezee, haya yasiishie kwa Sheikh Boki peke yake na Sheikh Shafi, maana watu wanaulizana pembeni pembeni kwamba na mimi nitaruhusiwa kwenda kusema chochote. Hii ni nembo tu kwamba online ya Othman Michael online, lakini ukiwa na habari zako kama ni habari za kidini, insha Allah njoo ufikishe. Madam kama si habari za kuomba kwamba mimi nimekuja kuomba michango. Najua mambo ya michango, vibali vipo vya kibakwata huko na ukipewa unazunguka msikiti mmoja baada ya mwingine, au kama hauji kukashifu dini zingine, au hauji kuishambulia serikali. Sa Mtume rehma na amani juu yake anasema afadhali nchi iwe na kiongozi dhalimu kuliko ikakosa kiongozi kabisa. Watu watafikishana sehemu ya unyama. Kwa hiyo hata serikali ambazo ziko madarakani zinapaswa kuombewa dua ili Mungu azijalie mabunge yao yazungumze kwa hekima. Sasa hivi serikali yetu wazi wazi, wala si kosa, haina dini, lakini inatenda maadili mema. Hasa haina dini, hebu huwa mtu hadharani uone kitakachokukuta. Je, isingekuwepo ingekuwa ni balaa. Angalia siku hizi kuna watu wametokea wanaitwa panya rodi. Angalia wanavyoshughulikiwa na serikali. Sisi wakati tuko na msafara wetu tulienda pahala, tulipotoka Mbezi Mbezi huko kulitokea ajali, gari limeziba barabara. Tulitafuta njia ya mbadala, nikiwa na kina Ustadhi Shafi na kina Ankoidi, nikawaambia hapana jamani, nie huku tusitafute njia ya mbadala, tukae kwenye lami. So siku hizi tumesikia kuna panyarodi na usiku ukituchwea huku inaweza ikawa ni hatari. Sasa nasi lazima tuombee vyombo vya dola dua ili viendelee kudhibiti uhalifu kama huo. Kwa hiyo shekhe mwenzangu, ustadhi mwenzangu, msomaji mwenzangu, dai mwenzangu, ikiwa unayakufikisha ya kheri, inshallah nurahibuk bifadlika maratan ukhra tasharrafna bikum, njoeni insha Allahu kheri, mzungumze kilma, hatukatazi insha Allah. Na baada ya kuyasema hayo, shukran wa jazakumullahu khaira. Sheikh Shafi, kuna ziada? Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.